Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu katika habari ambayo itakuwa inakujia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson. Baba Mtakatifu Francisco amewaeleza waumini kushinda wazimu wa vita, maana vijana wengi wanakufa. Mwishoni mwa katekesi, Papa kwa mara nyingine tena anaomba sala kwa ajili ya wale wanaoteseka na matokeo mabaya ya migogoro, na anasema kwamba amepokea rozari na Injili ya askari aliyekufa katika vita. Amesema ni vijana wengi wanakufa. Kushinda wazimu huu wa vita ambao daima ni kushindwa ni matumaini ambayo Papa alieleza mwishoni mwa katekesi yake Jumatano tarehe 13 mwezi Machi mwaka 2024, siku ambayo ameazimisha miaka 11 ya upapa. Kama ilivyokuwa katika vikao vilivyotangulia, kutokana na mafua, Papa Francisco hakuweza kusoma katekesi na badala yake alimkabidhi Padri Pellegrini Giroli usomaji huo. Lakini hata hivyo yeye mwenyewe alisoma salamu zake kwa Kiitaliano, ambapo kwa mara nyingine tena akapiaisha mwaliko wa kuwaombea watu wanaokumbwa na migogoro. Amesema, ninawaalika kila mtu kuendelea na kujitolea katika ratiba ya Kwaresma, tayari kutekeleza ishara za mshikamano wa Kikristo popote mpaji anapowaita kufanya kazi, na tafadhali na tudumu katika maombi ya bidii kwa ajili ya wale wanaoteseka na matokeo mabaya ya vita. Baba Mtakatifu amewaeleza waamini katika uwanja wa Mtakatifu Petro kwamba amepokea rozari na Biblia ya askari kijana aliyekufa katika mapambano. Alisali kwa ajili ya vijana wengi wanaokwenda kufa. Hapa kuna ombi la maombi. Tumwombe Mungu atupatie neema kuishinda huu wazimu wa vita ambao daima ni kushindwa. Baba Mtakatifu Francisco akutana na washiriki wa mkutano kuhusu watu asilia uliohamasishwa na Taasisi ya Sayansi na Elimu ya Sayansi ya Kijamii. Katika mkutano huo, Baba Mtakatifu ameeleza sayansi na hekima ya watu wa asilia lazima ilinde sayari pamoja. Papa Francisco amekutana na washiriki wa mkutano mjini Vatican kuhusu mada ya kutambua thamani kubwa ya hekima ya watu wa asili na kukuza ubinadamu, fungamano na maendeleo endelevu, akisisitiza kwamba tamaduni, mila na kiroho lazima zilindwe katika utofauti wao. Utafutaji wa mazungumzo, haki na amani, usimamizi wa rasilimali kwa njia iliyoratibiwa ili kuitikia dharura zinazoathiri sayari na familia ya watu. Baba Mtakatifu Francisco Alhamisi tarehe 14 mwezi Machi 2024 alikutana na washiriki wa mkutano unaoendelea kwenye ukumbi wa Kasina Pio wa 4 mjini Vatican, ambapo unahusu suala la kutambua thamani kubwa ya hekima ya watu asilia na kukuza binadamu fungamani na maendeleo endelevu. Ambapo kutokana na hali ya Papa kutokuwa na sauti nzuri, amemuomba Padri Giroli asome kwa niaba yake. Katika hotuba hiyo amewakaribisha washiriki wa mkutano huo wa mataifa ya watu wa kiasili na sayansi. Mkutano huo unaokusudia kuleta pamoja aina hizi mbili za maarifa kwa mtazamo mpana zaidi, tajiri zaidi, wa kibinadamu zaidi kwa baadhi ya masuala muhimu ya dharura kama vile mabadiliko ya tabia nchi, upotevu wa viumbe hai, vitisho kwa usalama wa chakula na afya na mengine. Alimshukuru kansela wa taasisi hiyo Kardinali Peter K. Turkson na maraisi wa vyuo vya kipapa na sayansi na elimu ya sayansi jamii kwa kuendeleza mpango huo. Ni mchango unastahili kutambua thamani kubwa ya hekima ya watu asilia na kukuza maendeleo fungamani na endelevu ya binadamu. Papa Francisco akiwageukia wawakilishi wa jumuiya ya kisayansi na kiasili, amewashukuru kwa kujitolea kwao na kuwatia moyo kutoka kwa urithi wa hekima wa mababu zao kutokana na matunda utafiti wa maabara yao, uhai wa kuendelea kufanya kazi pamoja kwa ajili ya ukweli, uhuru na mazungumzo. Kanisa liko nao washirika wa watu wa kiasili na maarifa yao na washirika wa sayansi kusaidia undugu na urafiki wa kijamii kukua duniani. Anawasindikiza kwa maombi yake na kuheshimu imani ya kila mtu. Ameomba baraka za Mungu juu yao na wao pia kwa njia yao wamwombee. Haiti. Watawa saba wa jumuiya ya Madeleine na Ndugu wa Moyo Mtakatifu wameachiliwa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Haiti, watawa saba wa jumuiya mbalimbali za Haiti wameachiliwa huru. Dominika 10 Machi 2024, Papa alitoa wito kwa maombi ya wakazi wa Haiti akisema, ninafuatilia kwa wasiwasi na uchungu kuhusu mgogoro mkubwa unaoathiri Haiti na matukio ya vurugu ambayo yametokea katika siku za hivi karibuni.
Niko karibu na kanisa na watu wapendwa wa Haiti ambao wamekuwa wakipitia mateso mengi kwa miaka mingi. Watawa watatu wa shirika la Mtakatifu Joseph wa Cluny waliotekwa nyara siku ya Jumanne tarehe 5 mwezi Machi 2024 kutoka katika kituo cha watu yatima cha La Madeleine wameachiliwa huru. Kulingana na baraza la watawala wa Haiti, kikundi cha majambazi wenye silaha walikuwa wamechukua mateka watawa kutoka Croix de Basquiat. Zaidi ya hayo, vyombo vya habari vya nchini humo viliripoti Dominika tarehe 10 mwezi Machi kwamba wanne kati ya watawa sita wa shirika la Ndugu la Moyo Mtakatifu waliachiliwa, lakini hakuna habari yoyote kutoka kwa polisi wa kitaifa wa Haiti. Watawa hao sita walitekwa nyara mnamo tarehe 23 Februari 2024 walipokuwa wakielekea katika utume wao wa shule ya Yohane wa 13 huko Port au Prince katika wilaya ya Bicentenaire. Mnamo tarehe 18 Februari iliyopita, Askofu Andre Dumasi alijeruhiwa vibaya katika mlipuko huko Port au Prince. Hakuna genge lililodai kuhusika na shambulio hilo dhidi ya askofu huyo ambaye pia ni makamu wa rais wa baraza la maaskofu wa Haiti CEH, na polisi kitaifa haijafuatilia wahusika wake. Hivi sasa Askofu Dumasi alazwa katika hospitali ya Florida na endelea kupata nafuu. Mnamo Januari, askofu alijitoa kama mateka badala ya watawa sita wa shirika la Mtakatifu Anne waliotekwa nyara huko Port au Prince, ambapo Papa Francisco pia alitoa ombi lake la kuachilia kwao. Makamu wa rais wa CEH amekuwa akikosoa na kupambana dhidi ya magenge ya uhalifu yanayofanya kazi nchini Haiti, hasa dhidi ya uhalifu wa utekaji nyara, ambapo alifafanua kuwa tabia isiyo ya kibinadamu na ya kudharauliwa. Vile vile mwito mkali pia kwa tabaka la kisiasa la Haiti ambalo anauliza kila mara kuachana na ubinafsi ili kuondokana na mzozo wa kiuchumi, kisiasa na kijamii ambapo unaikumba nchi ya kisiwa kikubwa cha Caribbean. Wito wa Papa Francisco kwa ajili ya Haiti. Hivi karibuni Askofu Dumasi alikuwa ametoa wito wa mabadiliko ya amani ya mamlaka, kwamba jamii imezimwa na hofu na hii ni ishara ya kushindwa. Na katika sala ya Malaika wa Bwana tarehe 10 mwezi Machi mwaka 2024, Papa Francisco akiwa katika dirisha la jumba la kimitume mara baada ya tafakari miongoni mwa miito yake kwa waumini ni mahujaji waliokusanyika katika uwanja wa Petro mjini Vatican, alitoa wito kwa maombi kwa ajili ya wakazi wa Haiti. Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher amesema kuna waumini wengi wasio na uhuru wa kukiri imani yao. Katika misa huko Jordan, Askofu Mkuu Gallagher wakati wa kuadhimisha miaka 30 tangu uwepo wa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Vatican na Jordan, aliyotiwa moyo wawe na ujasiri na daima kuwa na matumaini. Wito ambao ulitoka kwa makanisa yote ya Mashariki ya Kati kwa kufahamu kwamba katika baadhi ya nchi Wakristo hawawezi kusali kwa lugha yao, kujenga makanisa, hawana uhuru wa kushiriki katika maisha ya kisiasa na kijamii. Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu wa Vatican wa mahusiano na mataifa na mashirika ya kimataifa, aliongoza ibada ya misa takatifu katika parokia ya Kilatini ya Sofia tarehe 12 mwezi Machi mwaka 2024. Katika fursa ya ziara yake inayohusiana na maadhimisho ya miaka 30 ya mahusiano kati ya Vatican na Jordan, Askofu Mkuu alianza na salamu kwa uchangamfu washiriki wote wa baraza la kawaida la mashirika ya nchi takatifu waliokusanyika hapa Amman na Patriaki wa Kilatini wa Yerusalem Cardinal Pietro Battista Pizzaballa, na alimshukuru kwa makaribisho yake mazuri. Alitoa salamu na baraka za Baba Mtakatifu Francisco kwa wote waliohudhuria, mapadri, watawa na waumini, pamoja na familia na jumuiya zao, hasa wakimbizi wa Kikristo kutoka Palestina, Iraq na Syria. Askofu Mkuu Gallagher alieleza alivyofika huko kutembelea ufalme wa Hashemite wa Jordan kwa sababu miaka 30 iliyopita Papa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na Mfalme Hussein bin Al-Khalil waliamua kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia ili kuimarisha uhusiano wa muda mrefu wa heshima na urafiki ambao ulikuwa tayari upo kati ya Vatican na Jordan. Kwa Vatican, mahusiano ya kidiplomasia ni desturi ya kale iliyoanzishwa vyema, yanatumika kama chombo cha kuunga mkono uhuru wa Kanisa Katoliki nchini na utetezi na ukuzaji wa hadhi ya kibinadamu unaozingatia tunu za haki, ukweli, uhuru na upendo. Kanuni hizi daima zinaonyesha uhusiano wetu wa kirafiki na Jordan. Katika nchi hiyo, Kanisa Katoliki lina bidii na ari na linaweza kushiriki katika shughuli za kichungaji kwa njia ya kujitoa bure na yenye matunda, likitoa huduma muhimu sana kwa vijana.
Kama wanavyojua, vijana wanahitaji kanisa lililo hai sasa kuliko wakati mwingine wowote. Wanahitaji wachungaji na makatekista wanaojua jinsi ya kuleta uzuri wa imani katika Kristo mfufuka, ambaye alikuja kutumikia, si kutumikiwa. Kwa kusisitiza alisema, tusichoke kamwe kutangaza na kuishi Injili ili kukuza utambulisho wetu wa kweli wa Kikristo, iwe ni katika parokia, katika shule za Kikatoliki ambazo jamii ya Jordan inathamini sana, au katika mahali patakatifu. Na nini maana ya kuwa Mkristo? Ninainua macho yangu kuelekea milimani, msaada wangu utatoka wapi? Zaburi iliuliza, ambayo ilisikika. Kwa hiyo alijikita kutazama mlima ambao Yesu anatusaidia kuelewa utambulisho wa Mkristo. Heri za milimani zinaeleza njia ya kuwa ambayo katika matokeo inakuwa njia ya kutenda. Zinaboresha na kukamilisha maadili yaliyo ndani ya amri 10, hutupatia mwelekezo wazi wa maisha yetu. Kwa habari na matukio zaidi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare channel yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.